Wandani wa chama cha Jubilee wametoa tetesi kwamba jaji mkuu na mahakama kuu wanashirikiana na upinzani ili kuzuia uchaguzi kufanyika kama ilivyopangwa kikatiba. Viongozi mbalimbali akiwemo Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto wamesisitiza kwamba uchaguzi mkuu lazima ufanyike tarehe 8 mwezi Agosti kulingana na katiba.
Lakini imefika wakati, Your Excellency, we must tell ourselves the truth. It is one month down the line. IEBC haijatuonyesha kwamba wako tayari kuweka miguu yao chini na kuhakikisha kwamba wametufanyia elections which is free and fair. And if they cannot demonstrate that, we are telling them we will no longer be bystanders. We are going to call a spade a spade. And that's what we are starting today.
Kupiga marufuku sehemu moja ya kandarasi ile haionyeshi haki au kufuatilia sheria kikamilifu. Kuna mahakama ya juu, the Court of Appeal, na tunatarajia wale ambao wataangalia watatumia nafasi hiyo ambao wamepatiwa kisheria kuchanjanua yale maneno vizuri, sababu tunaona ni kama upande mmoja wa siasa ambao ni upande wa National Super Alliance ni kama wanataka kutumia mahakama ku-influence activity and the calendar and finally the results that will be given by the IEBC.
Although we are talking about independence of judiciary, the Chief Justice kwa Mombasa anaambia IEBC msiprint ballot papers ati kwa sababu kesi iko kotini. Is he going to make decisions kwa baraza ama is going to wait for the courts to make decisions? And why was it then that when the Chief Justice said that, tukapata wale judges watatu wakaamua vile Chief Justice alisema kwa baraza? Where is the independence of judiciary? That's the question we're asking.
That the Chief Justice must ensure that the judiciary remains impartial in the political competition of the 2017 election. And it is quite clear that our competitors are now using the courts to ensure that they stop the general election on 8th of August.
Maombi yalikuwa mengi, lakini maombi ya kubadilisha ama kuacha tu kuachilia zile voting ballot papers zile ambazo nimetaja hapo mbeleni ziendelee na zile za urais zibaki ama zikuwe tendered upya. Kwangu mimi kama kiongozi si haki. Kama ingekuwa cancelled, ingekuwa cancelled yote. Kama ingekuwa iachiliwe, iachiliwe endelee yote.
Mimi siwezi sema kama yako na msukumo wa upinzani kwa sababu najua court zetu, IEBC is independent institution commission, na pia court zetu ni one. Unajua tuko na three arms of the government, tuko na judiciary, tuko na executive, tuko na parliament. Kwa hivyo naamini ya kwamba judiciary ile maamuzi yote wana make, wale yote wanaamua kulingana na evidence ile iko, kulingana na circumstances, kulingana na conditions ambayo prevailing conditions katika nchi wakati huu. Kwa hivyo mimi naamini ya kwamba makaratasi ya rais wanasema itaanza kuchapishwa tarehe 17. Nafikiri tarehe 17, 18 mwezi huu. Kwa hivyo ile ningeomba ni kwamba kwa sababu koti imeshaamua, koti imesema vile wangefanya ni kwamba wakae chini katika hizi pande zote mbili, wakae chini na IEBC waamue wakati huu ile tenda itapewa nani, wa agree kama ni direct sourcing ama kama ni direct tendering, waamue sasa kama wote wakubaliane, kwa sababu ni vizuri kukubaliana ya kwamba sasa wakati hakuna muda wakubaliane, ule watakaopea wampee, alafu wafanye kazi nzuri, na tunataka uchaguzi wa haki, huru na haki, ile tunaita credible, transparent.
Na ndipo tuwasema sisi tuko tayari kwa uchaguzi. Wakenya wamejua kwa muda sasa wa miaka 4.5 ya kwamba kutakuwa na uchaguzi mwezi wa 8 tarehe 8 mwaka wa 2017.
Uchaguzi ni tarehe 8 mwezi wa 8, kwa mapenzi ya Mungu, hakuna kurudi nyuma, hakuna kwenda mbele. Tumekubaliana na tunaambia IEBC wasithubutu kwenda kufanya njama na wale ambao tayari wameonyesha hawataki kuwa na uchaguzi. Watu wa upinzani Hawako tayari kwa uchaguzi, na IEBC wasiende kufanya njama na wao ili tukose kupiga kura tarehe 8 mwezi wa 8. Hiyo ni katiba ya Kenya inasema kutakuwa na uchaguzi tarehe 8 mwezi wa 8.